Rafiki. Sasa huyu ndio shemeji.
Kumbe huyu jamaa ndiye amekuwa akifanya Irene anikatae. Sasa basi lazima nihakikishe amekufa.
Bro, sisi ni wanaume, hatufai kukosana. Naomba msamaha wako.
Sawa, lakini kwa nini ukawa mkali hivyo kwa yule msichana?
Yule msichana alifanyia kitu mbaya sana, ila usijali. Na kazi nataka unisaidie.
Kazi gani tena?
Unamfahamu yani?
Mpenzi wa Irene?
Bro, sidhani kama utaweza na kazi yangu. Asante kwa muda wako. Hey, uko wapi?
Natumia wifi SRP.
Sawa, nakuja hivyo.
Sawa. Lakini unaweza niletea maji?
Sawa, haina shida.
Sasa hapa kazi imekuwa rahisi. Nilikuwa natafuta jinsi ya kumwangamiza. Kwa vile ameniitisha maji, nitanunua yale maji, kisha baada ya hapo niweke sumu, alafu nimpelekee. Baada ya hapo nafikiri atakuwa amekufa. Kwa hivyo nitakuwa nimebaki na Irene peke yangu.
Karatasi hii ni ya sumu. Ameweka sumu kwenye maji. Kumaanisha kwamba kuna mtu atakufa. Lazima nifuate huyu jamaa ili niweze kujua ni nani anayempelekea maji hayo.
Huyu jamaa sasa lazima akufe.
Naona siku hizi umekuwa mwenye furaha sana. Hapo kitambo tulikuwa tunapatana naona tu unakimbia.
Ndiyo, ni ukweli. Nilikuwa nahisi kuwa maisha yamenigeukia. Nilikuwa natamani tu dunia ifunguke inimeze.
Lakini si makosa yalikuwa yako.
Sikatai.
Ila
Makosa hutendeka, lakini wajua pia kosa si kosa. Kosa ni kukosa kukosa ulichokosolewa.
Basi sawa, lakini zaidi ya yote, siku hizi naona una furaha sana na nafurahi pia.
Pia mimi.
Ulinifanya nikumbuke mambo mengi sana.
Mambo yapi hayo?
Na wewe ni nani?
Mi naitwa Jonte. Usishangae kuniona. Shukuru Mungu kwamba uko sawa na buheri wa afya.
Nilimwona rafiki yako akikuwekea sumu kwenye maji, nikamfuata. Sikutaka ajue chochote, kwa hivyo nikajificha. Ndipo nilimwona akija kwako. Alipotoroka, nikakuja nikakuokoa, nikakupeleka hospitali. Rafiki yako Etika.
Niko shuleni. Kuna tatizo?
Naomba uje sasa hivi. Nitakutumia location.
Kuna usalama kweli?
Usalama upo. Just come.
Sawa, hakuna shida. Alafu nilikuwa na Hani hapa. Sijui nikuje naye au nimwache.
Sawa, kuja naye.
Sawa basi, tunakuja. Kuna issue iko mahali. Rafiki yangu ananiambia tuonane.
Rafiki mgani huyo? Kijana ama msichana?
Anaitwa John. Ameniambia tupatane. Na akaniambia tunaweza kwenda na wewe, hakuna shida.
Kuna usalama?
Naamini kuna usalama kwa sababu ameniambia upo. Nahisi twende.
Ah, twende.
Mbona hiyo ni hali ya hatari? Na mbona akafanya hivyo?
Sielewi mbona akafanya hivyo, ila ndio maana nimekuita hapo unisaidie. Kama akafanya hivyo, hivyo maisha yake yako hatarini.
Una wazo la nini tufanye?
Sijui.
Kwa hivyo hujui nini cha kufanya. Nina wazo. Nisaidie namba ya Etika. Hani. Nitampigia Etika. Mwambia kwamba unataka muonane. Alafu akishashika simu, usijaribu kumwambia wewe ni nani na usimwambie jina lako. Kwa hiyo mwambie unataka iwe surprise, alafu akwambie mahali uko. Ukishajua pale alipo sasa utajua nini cha kufanya.
Sawa. Hello Etika.
Hello, ni nani?
Usijali ni nani.
Lakini niko na surprise yako, naomba tupatane. Uko wapi sasa hivi?
Amen.
Sawa, baada ya dakika 30 nitakuwa hapo.
Nahisi kazi imekuwa rahisi. Sasa hapa cha kufanya, hani tutaenda na wewe. Tukishafika tutaacha hapo nyuma. Tukiacha nyuma, utaingia ukimpata Chika, utaenda umchezeshe, uhakikisha kwamba ameingia kwenye kile chumba amekwambia yuko. Akishaingia ndani na sisi tutaingia. Alafu John, hakikisha unapata askari, sababu lazima akamatwe. Kama tukosa kufanya hivyo, ina maana ya kwamba maisha ya Yani yatakuwa hatarini. Sijui kama umenielewa.
John, askari washafika.
Kazi safi.
Na kitu nataka useme. Kama ukikosa kutuambia ukweli, utaenda jela. Ni bora ukasema ukweli tujue jinsi ya kukusaidia. Kwa nini uliamua kumuua Yani wakati alikuwa rafiki yako?
Samahani sana kaka. Nilikuwa namtaka Irene ila akanikataa. Na ile siku akikimbia, nilijua kwamba wewe ni mwanaume unafanya nikatae. Na kwa sababu sikuwezi kivita, niliamua kutumia sumu.
Sasa uliamua kunimaliza kwa sababu ya mapenzi? Kitu kidogo hivyo.
Sivyo kaka, lakini mimi kusema kweli sikuwezi kivita.
Haina haja ya kuongea sana. Ambia askari wakuje wamchukue.